Yo mtazamaji wa Short Break, kama kawaida, kama ilivyoada, ndani ya Short Break ni nyumba ya kupata madini kibao kuhusu movie, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, basi hapa ndo unakopata kuyajua mengi mazuri. Usisahau kwamba anayekuongozea gurudumu zima ni Te Pablo Mlatini, niko na director wangu Mr. Timoth Conrad. Kama kawaida, kama ilivyoada, tunayajua mengi mazuri. Leo hii Mr. Director, kwenye Short Break umetuandalia nini?
Kwenye short break leo tumekuja nyumbani hapa hapa. Tuko hapa Tanzania.
Tumerudi hapa.
Watu watashangaa, tumekuwa tukionyesha sana za nje, lakini ni better kugusa pia za Tanzania. Kwa leo tumerudi Tanzania.
Sawa sawa. Mr. Director umemsikia anakwambia leo hii tumekanyaga ardhi ya Tanzania, ardhi ya nyumbani. Tukaiangalia kwanza short break, tukirudi tutakuwa na mengi ya kuyazungumza.
Naitwa Mwanamboka Matete Mkandala. Mimi ni mwanaharakati wa mazingira,
Mwanamboka.
Lakini ukiwa na mimba utafute shule ya kwako. Ndio kinachozungumzwa humu. Umenipata?
Usiogope, kwa sababu hakuna atakayejua lolote.
lakini mimi nina ndoto.
Maneno yake yote na fikira zake zote ni sawa na mfano wa fikira za kenge tu.
Wakati ukuta Mwalimu Meshak, baba yangu nitamwambia kila kitu kuhusu hii faragha yetu.
Wacha tuonane mahakamani.
Mr. Director bwana, leo kama umekuja na surprise kubwa sana. Kwa nini kwanza umeichagua Kesho ya Yusufu Mlela na kwa nini umeturudisha nyumbani?
Nimechagua leo kwenye short break tutazame zaidi filamu ya Kesho. Filamu hii ya Kesho bwana, mimi katika pitapita zangu kwenye mitandao nikakutana na hii trailer. Trailer ambao nikilinganisha na filamu nyingi za kibongo, nimeona kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika kwenye hii trailer ya Kesho. Tumekuwa tunapuuza sana kwenye kitu kinaitwa trailer au promo wanapenda kuziita. Tunapuuza sana, tunaona kama ni kitu cha kawaida kutengeneza tu promo, mradi umekatakata pale afu unaiweka mtandaoni. Lakini kwenye Kesho nimeona kuna baadhi ya vitu vimezingatiwa, au sio? Kwa sababu kwenye trailer na penyewe unajua trailer na yenyewe ni kama wimbo tu, kama mziki.
Yeah.
Unajua kutaka kutengeneza trailer nzuri lazima uwe na toni za mziki kichwani mwako, uwe unajua chords. Kwa maana gani? Trailer inaenda na wewe taratibu, inakufuata, inakwenda, inakwenda. Kuna mahala inahitaji usikie neno na unalisikia. Kuna sehemu unahitaji usikie sound tu peke yake na unaisikia. Alafu kuna sehemu unataka kidogo mshtuko au kama ni vurugu vurugu unazisikia. Kwa hiyo trailer haitaki kuungwa ungwa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo hii trailer ya filamu ya Kesho ambayo nimepitia kwenye credit zake pale, inaonyesha imeongozwa na director anaitwa Majagi, na vile vile waigizaji wakuu nimeona Bwana Mlela na Gabo. Nimeona utofauti waliouonyesha katika karakta zao. Tumezoea kumuona Mlela akishuti, akiigiza kama sharobalo fulani hivi, yani kijana fulani mjanja mjanja, lakini kwenye hii trailer ama hii filamu ya Kesho ambayo bado sijaona filamu yenyewe, lakini ameonyesha utofauti wa karakta.
Yeah. Unapoiangalia trailer imekuvutia kwenda kuangalia movie. We kama director unaliangalia wapi soko letu la movie nchini Tanzania?
Mimi naiangalia kwa ukubwa. Kwanza, tasnia inaelekea kubadilika. Watanzania wanaotaka kutazama filamu, jamani, waendelee kutazama filamu, wasiogope, na waendelee kutupa nafasi ya kutazama filamu zetu. Tasnia ya filamu inapanda kadri siku zinavyozidi kwenda. Zamani watu walikuwa wanapuuza. Yaani unajua ukitengeneza trailer nzuri inafanya filamu yako nayo ianze kutazamwa kwa imani. Utazamaji wa sinema na imani watazamaji watakubaliana na mimi, kabla filamu hujaiona, ukiona zile matangazo yake ndio yanakufanya wakati unaenda kutazama unakuja na picha gani. Vuta picha, mtu anakuja tu kutazama filamu yako na ashaambiwa ni mbaya. Yaani hata kama ikiwa nzuri lazima ataona hii filamu mbaya. Lakini kama anakuja akiwa anaamini hii filamu itakuwa ni the best. Kwa hiyo akiona kitu chochote anakifurahia. Kwa hiyo trailer umuhimu wake ni kutengeneza Saikolojia za watazamaji kujiandaa na hiyo filamu yenyewe kupata kitu kizuri, na kweli utawapa, kwa sababu hakikisha filamu nayo inaendana na trailer yenyewe.
Kupata kitu kizuri. Sawa.
Tumekuwa na changamoto, watu wanatengeneza trailer nzuri lakini filamu mbaya, au sio? Na kwa hii kesho naona trailer ni nzuri, nasubiria filamu yenyewe. Na kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kuzungumza na mwandaaji mwenyewe wa filamu hii, Bwana Yusuf Mlela.
Yeah.
Nimezungumza naye, nilivyoiona tu nikaipenda, nikamtumia message nikamwambia hii trailer ni nzuri sana. Na nilivyozungumza naye nikampa baadhi ya maoni mawili matatu ambao ningependekeza labda ayafanye kabla ya kuja kusikia tunasikia labda anazindua filamu. Kwa hiyo nimejaribu kumpa vitu vya kuzingatia kwa maoni yangu kwamba kuna 1 2 3 4 5, ukizingatia hivi yani umeua.
Tukiangalia kwenye, nimepita pita kwenye akaunti yako ya Instagram, nimeona umeweza kuiposti trailer jinsi gani ilivyokuvutia. Lakini kubwa ambalo umeandika pale jumbe moja nzuri sana, lakini umemshauri Yusufu bwana aweke kiingilio. Kwa upande wako wewe kiingilio unakipa thamani gani?
Sasa hivi tunapambana kutengeneza filamu nzuri na Watanzania wako tayari kuzitazama. Basi pia tusiogope kutengeneza mauzo mazuri ya filamu zetu. Unapozindua filamu alafu ukaweka kiingilio sifuri, yani kiingilio bure, unakwenda kupata kitu gani? Je, unataka kupata publicity? Publicity watufuate, hata Timamu tutawapush. Lakini kama unataka publicity afu unaenda kuzindua kwenye ukumbi na unataka tu publicity, watu tu wakuone, wakusikie, wakufanya nini, mbaya sana. Tengeneza kitu kikupe faida. Kwa hiyo ukizindua na ukaweka kiingilio, inasaidia kesho kesho kutwa ukitengeneza filamu nyingine kulingana na thamani ya filamu, unaweza ukaweka kiingilio kikubwa na watu wakaja kutazama. Hili liko wazi, hata kwa wenzetu wanazinduaga filamu, utakuta mtu amezindua filamu, siku ya uzinduzi inatazama labda mtu analipa kiingilio 100,000, mtu mmoja, na watu wanajaa. Why? Kwa sababu walishatengenezewa utamaduni wa kulipa. Na sasa hivi tunaanza kulipisha watu 10,000, 5,000, 15,000, lakini kutafika wakati tutakuja kuweka kiingilio 50,000. Imagine unaweka kiingilio 50,000 na watu wanajichanga kweli kweli, wanalipia, alafu ukipiga mahesabu 50,000 ile kwa watu 500 watakaoingia pale kwenye ukumbi wa sinema, umepata shilingi ngapi?
Wanakuja kuangalia.
Umepata hela nyingi, hata hutotegemea kwenda kuuza copyright zako huko Kariakoo ndo uweze kupata pesa.
Sawa.
No, unaweza ukatengeneza hii platform ya cinema halls ikasaidia. Kwa hiyo nilitoa ushauri kwa Bwana Mlela, nikamwambia wakati anataka kuzindua filamu hii ahakikishe anaweka viingilio bila kuogopa, kwa sababu unapoogopa inaua industry yetu. Na sisi kama Timamu tuko tayari kumsupport kwenye promotion, kwa sababu watu wanaweka viingilio afu hawapromote. Yaani huo ni ukweli. Hapa juzi kumezinduliwa filamu hapa, lakini hizi filamu zimezinduliwa, wameweka viingilio, lakini hawajui namna ama hawakuzingatia utaratibu wa namna ya kupromote filamu yao ili mtu aone kuna sababu ya mimi kutoa shilingi 10,000 kwenda kulipa kununua tiketi.
Yeah. Kwenda kuangalia. Umekuwa mwandikaji mzuri sana Instagram, na inasemekana kwamba hadi baadhi ya watu tayari wanakutazama kwa jicho la tatu. Wakiona tu post yako wanaanza sasa kushtuka. Nini unataka kuandika? Unapoandika baadhi ya movie za watu ukiwa wewe kama vile director na mfanya movie, impact gani unakutana nayo? Maana sio kila unayemwandikia na fly na sio kila unayemwandikia vile vile anakasirika.
Kwenye Instagram nimekuwa ni mtu ambaye mara nyingi wanapenda kuzungumza maoni yangu nilionayo, kwamba baada ya kuitazama filamu nazungumza kwa watu wote waweze kujua kwamba vitu gani nimeokota kwenye hiyo filamu. Na nimekuwa nikifanya hivyo na watu wamekuwa na mapokezi ya aina tofauti. Kuna wengine wamepokea positive kabisa, wanasema hii ni njia nzuri ya kuweza kufanya hadi sisi watazamaji tuamini kwamba mnapambania soko lenu.
Sawa.
Tusione kwamba, tusiangalie filamu za Bongo. Unajua Watanzania hawa watazamaji, tusiwafanye watazame filamu zetu za Bongo kwa kutuhurumia. That's very bad. Yani we kama filmmaker, director, si producer au actor mkubwa, unataka kutengeneza sinema alafu unawabembeleza watu, jamani, toeni support kwenye filamu za Kitanzania, angalia filamu yangu. Ya unamaanisha waangalie filamu yako kwa kukuhurumia.
Sio kwa kazi.
No, haitakiwi. Unatakiwa waangalie filamu yako kwa kwamba watafurahi na wenyewe kuna kitu wanapata kwenye filamu yako. Huenda wakapata ujumbe mzuri ukawafundisha katika maisha yao, na vile vile wakapata burudani nzuri ikawarefushia maisha. Unajua ukiburudika unarefusha maisha.
Na aje kuangalia kwa sababu anajua kuna kitu anapata. Usimwambie akusapoti tu, watakuja tu kusapoti. Ndio maana ile unaweka kiingilio bure, lakini umeumia, umewalipia wewe. Unajua ukumbi pale ukikodi, wewe ndo unalipia, umeshawalipia watu viingilio bila hata kujua. Umelipia ukumbi, umewalipia viingilio, alafu wanakuja bure. Yaani umewalipia watu, alafu waje kuangalia movie yako bure, haina maana. So vile ninavyopostigi, ninavyoandikaga kwenye Instagram inaleta impact tofauti. Kuna nzuri kama hizo ninavyosema, watu wanasema hiyo ni vizuri kabisa na mabadiliko tunayaona. Lakini tukirudi kwa upande wa mabaya, zile impact mbaya nilipata kutokana na kuposti maoni yangu kwenye Instagram, kunao baadhi ya wasanii wamekuwa hawana mazungumzo na mimi tena mazuri. Kwa sababu gani?
Yaani umetengeneza maadui.
Nimeshatengeneza maadui tayari. Kuna hao ambao wananichukia, kwa nini nimeongea hivyo? Kuna watu wameshiriki kwenye hizo filamu nilizosema. Kwa hiyo nikiziongelea zile filamu, wale walioshiriki wamegeuka maadui, kwamba huyu jamaa anajifanya anajua, anajifanya no. Jamani, sio kwamba anaongea vile kwa ajili ya kujionyesha najua. Naongea kwa sababu tunahitaji wote tufanye mabadiliko, au vipi? Kwa hiyo impact mbaya nimeziona, na kuna wengine yani reactions zao kabla hata sijazungumzia filamu zao tayari yani wanakuangalia kile kijicho cha jifanye unajikuna. Unajua ile, yani kuna watu wananiangalia kijicho cha namna hiyo, anasema wewe unajifanya unaongelea filamu za watu, jifanye unajikuna, ongelea filamu yangu. Yani kuna watu wananiangalia kijicho cha namna hiyo, naona sana. Na kuna wengine wameniblock kabisa Instagram. Nimeblokiwa mimi kutokana na kwamba mtu anaona nikipost afu huyu Tiko sijui atataka kuingia kwanza nini kuponda ponda, ajifanye anajikuna. Kwa hiyo nimeblokiwa. Nikasema ni poa, nimejaribu kuona kwamba hizi impact za mbaya na nzuri zote ni sawa. Kwa hiyo waendelee wale wanaotaka kufanya filamu kwa mabadiliko mazuri kwa ajili ya kulenga watazamaji, waendelee kufanya vizuri, na kama kuna kizuri nakisema. Mfano mzuri tumeona hiyo filamu ya Kesho ya Bwana Mlela na Gabo.
Kesho.
Humu ndani Mlela na Gabo wamefanya utofauti mkubwa sana. Ukitazama zile karakta zao mule ndani, unaweza ukapata picha ya kwamba filamu yenyewe haitokuboa.
Umepata nafasi, na kama nadhani utakuwa umepata tu nafasi ya kuiangalia cover ya movie ya Kesho. Mpaka inawezekana ikawa imekuvutia au la. Cover ina thamani gani kwenye utengenezaji wa movie? La kwanza. La pili, cover inakupa picha gani kwenye movie?
Unapotaka kufanya uzinduzi wa filamu, hakikisha kunayo material, promotion materials za kumvuta mtu, au vipi? Kwa mfano tumeiona promo trailer imekaa vizuri sana, inavuta mtu na kusema kuna vitu nitapata, kuna sound fulani nzuri, kuna sauti nzuri iko clean. Alafu kingine watu wanakisahau sana posters ya movie, ile cover ya movie wanasahau sana. Lakini nimeona kwenye hii filamu ya Kesho, mimi nilipita kabla sijaona trailer, niliwahi kukutana hizo picha nikaona hii cover mbona kama nzuri. Why? Kwa sababu ile cover haina makorokoro mengi. Yaani cover imeandikwa tu maandishi ya kistaarabu, maneno mazuri, sijui nani katengeneza ile cover, lakini ni cover nzuri kwa namna moja ama nyingine, na inavuta mtu kusema nione hii filamu. Haina ubongo sana ule ambao tumeuzoea, watu wanabandika bandika sura za watu ili mradi watimie. Zamani kama ulikuwa hujui, watu walikuwa wanauza movie zao kwa muhindi walikuwa wanapangiwa kwenye cover akae nani, hata kama kwenye filamu hajashiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano unakuta kwenye filamu mtu kawekwa kwenye cover alafu ameshiriki sini moja tu, ili mradi tu muhindi auze. Yaani watu mtaani wakiona wanaona huyu kacheza nanunua, alafu anamkuta kwenye kipande kimoja tu. Hii kimewakera sana watazamaji, na moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya waseme hatupendi filamu za Bongo. Zamani tuliona trailer ama promo za filamu zetu zilikuwa zinatengenezwa. Zamani walikuwa wanatengenezwa wanaungaunga, fulani kaongea anajibishana mwenzie, mwingine anajibu, yule kule anajibu, yani hivyo imekuwaga hivyo. Lakini sasa hivi umeona kuna mabadiliko, trailer inapanda, inashuka, ina sehemu za kupumua, ina sehemu za kutulia, kuna story unaiona pale ndani. Kwa hiyo mabadiliko yameonekana. Alafu kwenye cover kiukweli kumekuwa na majanga makubwa, na penyewe tutaanza kuwa tunapaongelea kwa sababu tunaongelea zaidi filamu. Sasa kwenye cover hizi na zenyewe zina matatizo, kwa sababu unakuta mtu amekaa kwenye cover pale, kavaa mrembo, yani karembeka, kavaa nguo nzuri smart, kwenye filamu amecheza chokola au chizi. Alafu ukija kuangalia kwenye cover karembwa, hiyo photoshoot aliyopigiwa hapo sio ya nchi hiyo. Tumeshaona tena, hasa kina dada wafanya filamu hawa, kina dada hawa wamekuwa wanapenda sana kwenye cover wapendeze, yani umrembe.
Alafu kwenye movie kumbe kacheza maskini ambaye hata kula mlo mmoja kwa siku ni shughuli, au sio? Lakini unakosa ule uhalisia. Nimeona kwenye cover ya Kesho alivyovaa bwana Mlela na Gabo, the same nilivyokuja kuona kwenye trailer. Kwa hiyo kwenye movie ndio iko hivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kubadilika kwenye mfumo wa promotion.
Mtazamaji wa Short Break, niseme hivi, hatuna la ziada kutokea kwenye meza hii ambayo unayapata madini kibao kuhusu movie. Hapa ndio kwenye Short Break, madini ya standard gauge unayapata hapa bwana, kama ulikuwa hujui. Kumbuka ulikuwa na mimi Pablo Mlatini, ulikuwa na director wangu Mr. Timoth Conrad. Tumekuletea leo hii kesho. Tuko kwenye ardhi ya nyumbani. Inawezekana huu ukawa mwendelezo wa kuendelea kuzijua filamu zetu za Kitanzania na zilizokuwa nje ya Tanzania. Na kusihi kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi nasomeka kama Pablo_Mlatini, vile vile muandike kama Timoth Conrad pale bwana, nako huko kuna madini. Kwenye Short Break hapa kuna madini, ukiingia kwenye page ya director unakutana na madini zaidi. Niseme chao until next time mtazamaji wangu.